Inuka tena. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Natamani mtu mmoja mahali popote alipo aseme neno hili kwamba hapo watakaponiangusha nitainuka tena. Na kama umeshaanguka tayari, natamani useme kiushujaa kwa imani kwamba nitainuka tena. Na Mungu akupe hiyo neema ya kuinuka tena katika jina la Yesu. Lakini lengo la pili la somo letu ni hili. Lengo la pili ni hili. Ndani yako kuna uwezo mkubwa ambao Mungu amekupa, kwa hiyo usiogope. Ndani yako kuna uwezo mkubwa ambao Mungu amekupa, kwa hiyo usiogope. Ukisoma kitabu kile cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 14, unaona habari ya malaika anapomwendea Gideon na anamsalimia, anamwambia, amani na iwe kwako ewe shujaa. Gideon anamwambia Bwana, tazama mimi ni mdogo kuliko ndugu zangu wote, mimi familia yetu ndiyo maskini kuliko watu wote. Angalia, nimejificha kwa hofu ya Midian. Unasemaje mimi ni shujaa? Nataka uone jambo hili kwamba mbingu zilipokuwa zinamwangalia Gideoni, sivyo Gideoni alivyokuwa anajiangalia. Sivyo Gideoni alivyokuwa anajiangalia. Na wewe inawezekana kabisa kwa sababu ya changamoto unazopitia na vile watu wanavyokuona na vile ambavyo wewe unajiona, nataka nikwambie sivyo ambavyo mbingu zinakuona. Hata kama kwa hali ya kawaida unajiona hali yako ni duni, unajiona kwamba umeshapoteza kila kitu, nataka nikwambie lipo tumaini katika jina la Yesu la wewe kuinuka tena. La wewe kuinuka tena. Na unaona hiyo habari, ule mstari wa 14, malaika anamwambia Gideoni, enenda kwa uwezo wako huo, kwa maana wewe ndiwe utakayewaokoa Israeli. Inawezekana hujaona hiyo nguvu iliyoko ndani yako kwa sababu ya maneno uliyotolewa ya kukatishwa tamaa, kwa sababu ya hali yako kwamba ni ngumu, kwa sababu umepoteza kila kitu, umepoteza marafiki, umepoteza mtaji, umepoteza mvuto kwenye biashara, umepoteza mali zako nyingi sana, na ni kama uko mahali kabisa unajiombea, wakati mwingine umekata tamaa na unajiombea pengine ufe tu, unaogopa hata kukutana na watu. Na kuletea neno la Bwana tena wakati huu kukwambia ya kwamba ndani yako kuna uwezo wa kiungu. Mungu anavyokutazama sivyo watu wanavyokutazama. Na ninamuomba Mungu katika jina la Yesu akutendee muujiza kiasi ambacho hata maadui zako waogope kukukaribia tena, hata waliokucheka waogope kukusalimia tena. Mungu akutendee jambo la kimuujiza. Mungu akuinue tena kiasi ambacho waliofikiri umefika mwisho wamtukuze Mungu wako. Wewe ambaye uko kwenye biashara yako, uko mahali popote, hapo dukani saa hii, hapo dukani saa hii, natamani kukuombea nguvu za Mungu zikufunike hapo, na nguvu za Mungu zikusaidie hapo. Wewe uliyeko kitandani, wewe uliyelala mahali ambapo unasema sitainuka tena, siwezi tena, jambo hili ni gumu sana, wacha nikutie moyo katika Bwana. Inuka tena na uendelee mbele kwa uwezo wako. Hapo walipokuangusha utainuka tena katika jina la Yesu. Utainuka tena katika jina la Yesu. Ninatabiri mema kwa ajili ya kazi yako. Ninatabiri kuinuka hapo kwenye hali iliyo mbaya kwenye duka lako, hapo kwenye biashara yako, ulipoanguka kiuchumi, Mungu akuinue tena. Na vitamkia vile vilivyopotea, Mungu avirejeshe tena kwa upya kwa jina la Yesu. Hata kama umepoteza mvuto wa kibiashara, Mungu akurejeshe, Mungu akurejeshe, Mungu akurejeshe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu aachilie neema. Hata kama una watu wanaosimama pamoja na wewe, Mungu ainue watu, Mungu ainue watu, na Mungu akupe hao watu katika jina la Yesu. Mungu akupe hao watu katika jina la Yesu. Mungu akupe hao watu katika jina la Yesu. Inuka na uendelee mbele. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutunze. Kwa maombi na ushauri, usiache kuendelea kuwasiliana katika namba zetu za simu ya mkononi ni namba 0759 71 41 68. Mungu aendelee kukutunza na uendelee kubarikiwa mahali hapo ulipo. Tabasamu tena kwa furaha kubwa, alafu jipige tena kifuani, alafu useme nitainuka tena katika jina la Yesu.